To Malaika News. I'm your host, Israela. As you already know, Malaika TV is the only channel that brings you exclusive news and content about children and their families. All children are Malaikas, and we want to ensure that they're protected from any harm. Malaika TV will continue to be the champion of all children's rights and ensure that anyone who violates the rights of the child is prosecuted to the fullest. We will be the voice, the eyes, the ears of the most vulnerable. Working with the government and other child-friendly organizations, we will never stop protecting children and supporting them to become productive members of society. In part 2 of our special feature on the Real Heroes, we meet the CEO of Maranatha Village Youth Group, Eric Otieno, who explains how he got started and the challenges of feeding over 300 children twice a week. Remember, you get it exclusively only on Malaika TV.
Welcome back wase, Malaika TV is back hapa na CEO himself. Tunaongea sasa na mwanzilishi wa hii project. Maybe utuambie kukuhusu.
First nitaanza kwa kushukuru Malaika TV kwa kufika mashinani, especially huku ghetto. Unajua ni place kupata hata mtu wa media amefika, saa zingine inakuwa ngumu sana. So we say thank you for standing with us and coming to hear our plights here in Kibra. This is Gatwe, we are in Kibra location. This Gatwekera sub-location. This Maranatha village. So kwa majina mi naitwa Eric Clyde Otieno.
Kwa majina maybe.
Mi ndio niseme mi ndio CEO ama chairman wa program, na tunajivunia ile kitu tunafanya. Hii kitu niseme before tulikuwa tunafanya mostly kwa na deal na environment, kusafisha mtaa nini, but venye corona ilikam, imekam na changamoto mingi. We have a lot of challenges. Like you'll find most of the households, the breadwinners have lost their jobs. Now they are staying at home. Hakuna mtu, watoto wanategemea especially. Sasa we can't do enough. But sasa tulikaa chini and niliita wale vijana wenzangu wale tunaishi nao around na tukasema hii challenge ina to face during this pandemic of which watu wame lose jobs and then we face a lot of challenges, tunaweza fanya nini? And then we came out with so many ideas, but sasa the one idea that touched us most was the feeding children, and then we dubbed it Feeding Children Sensitize a Child, Feed a Child Sensitize a Child Kibra, of which tuliamua tutakuwa tuna feed watoto, na idea yetu ilikuwa that kama tunaweza tulikuwa tunataka tunapika tu food kidogo because we are not able, yeah, we can't muscle every child within, wako wengi. So tulikuwa tunajua like tutaenda kwa houses, tutapika food kidogo, like ile ni za serve 30 children. Then we walk to the houses, because hapa we can't categorize, everybody is needy, everybody is needy, so we can't categorize that tuseme tutakuja kwa hii nyumba, tuachie nyumba, tuende kwa hii nyumba. So the first day tuliamua tukachangisha pesa, na pesa tulichangisha tukaamua tutakuwa tunapika economically, like tunaweza afford maybe mchele, which is very good in which is a very good carbohydrate. Tunaweza pika na beans, that's a very natural proteins of which hata kwa toi ni poa. So tuka decide the fact that it's affordable but it's nutritious, ni chakula mzuri in terms of nutrition. So tuli first weekend, hiyo first weekend venye tulikuwa nimeplan kuserve watoto 30, hatukuwa tumetangazia mtoto wote that tutawaserve, but I don't know venye watoto tu, the instincts ya watoi wa mtaa huwezi jua. By around venye tuliwasha tu moshi hapa, by around saa 4 hapa kulijaa watoto karibu 200, 200, watoto 200. So ilibidi zile masufuria tulikuwa tumeanza kupika na then tulikuwa na stock fulani kidogo ya chakula tulikuwa tumeacha, ilibidi tulete stock yote tuweke kwa meko. Hata kama the second lot walikula late, but at the end of the day walikula, yeah.
So unajaribu kutuambia ni watoi hapa ghetto yani wako na ile instinct ile ya nadhani hiyo harufu nani unaionaje? Ah, hapa hivi na feel kitu fulani basi siko una feel, hebu tupige lap hivi. Lakini is a nice job, hata pia si tumefurahia sasa. So na kuendelea, eh? Kuendelea, una feed watoto wangapi sasa hivi?
So Hiyo namba haijakuwa ikiteremka cause namba imekuwa ikiongezeka day by day.
Yeah. Yeah.
And like today venye mmekam,
Yeah. Yes.
we have fed over 400 children.
400.
Over 400. And you can witness your environment where you are.
Yeah.
Yeah, there were so many.
If I can ask you, do you get any help from the government?
No, we haven't received anything from the government.
Yeah.
It's mere from our pockets and some of our well wishers. Of course, we have some of our well wishers, of which they are our friends.
Yeah.
Yeah, they are our friends, of which if maybe one of them could have gotten time with you, he can also share our plights with you.
Yeah. Yeah. So Mr. Clyde, tumeona watoto wengi sana hapa hawana mask.
Yeah.
Hebu tuambie zile measures ambao unachukua na kama una follow rules zile za government. Utuambie challenges na utuambie zile measures zenye umechukua.
Okay. Wacha kwanza tia nianze na measures zile ambazo tumechukua before.
Yeah.
Even hatufanyi program daily, like we are doing it 2 times a week. But before that, ukiangalia hapo tuko na water points, tuko na water points from different areas. So first watoto tumewakea water point, na hizo water points sio za watoto peke yake. It's an initiative. We are just trying to cope up with the government measures so that watu waoshe mkono. Yeah. Apart from those water points, tunajaribu sana kuweka, unajua tu mtoto ni mtoto, and especially mtu yote will bear with us here. This is a ghetto. Unaona venye manyumba zimeshikana na nyumba moja iko na watu, nyumba ni 10 by 10, and in that house unapata watoto like watoto nane wako kwa hii nyumba. But tunajaribu sana like tukiwa nao tunawafundisha the precautions like social distance. Hata wanajua, hata sasa ukipata tu moja hapo ulize, wanajua social distance, wanajua wapeane space.
Maybe nikikuuliza swali about hizi drugs and how child abuse iko, unazijua kweli?
Yeah. Yeah, najua, I'm much aware.
Kuna mtoto anapitia drugs ama child abuse or something?
Yeah.
Yeah, na kama unajua ni zile ni measures gani unachukua ama unaenda kwa chief ama una
Oh, okay. Sasa mimi niseme ukikuja within Maranatha Village ama ukikuja Sarang'ombe ward, utapata sisi kama sasa ma youth leaders within, kuna measures zile waga tunachukua. Mtoto amedhulumiwa maybe kimapenzi, of which naweza sema ni rape, ama maybe unapata mtoto maybe amepata that early pregnancy. But so tuna measures zile waga tuna take the legal measures. Juu saizi pia kuna nini, kuna watu wamechanuka, so we are trying to do illegal measures. Mtoto maybe amekuwa raped, before we authenticate this, tuko na zile organizations. Yeah, we can't afford, it's very expensive sometimes kubeba mtoto kupeleka hosi kupimwa kweli amekuwa raped and those specimens. So sometimes kuna organizations zile tunaweza pigia simu juu wako na hotlines.
Kama gani?
Tuko na Shofco, tuko na Fabulous Souls, tuko na Carolina.
Yeah.
Yeah, ziko, tuko na Undugu, there's a Undugu. Ziko. But sasa tunawaita wanakam, wao ndio sasa tutaandamana nao because sasa si ndio tutakuwa first witness ama kesi itakuwa yetu. But sasa watatusaidia maybe kufacilitate hizo kupimwa, kupima specimens, and after that tukipata kweli the victim alikuwa victimized, maybe was raped ama ameingizwa kwa drug mapema, vitu kama hizo, that's when tuta take action. Probably from then tuta report pale kwa police station pale. Ubaya Olympic Police Station hakuna child desk, eh? So tutatumia tu hao wenye wako, tutatumia chiefs nini, of which baadaye tunasaidia polisi hata kupeana information, though unapata in most cases culprits wanakimbia, wanatoroka, but sasa raia are very, very cooperative. They gives informations of the whereabouts of the culprits, hata kupeana ushahidi kitu ilifanyika na imetusaidia.
Au maybe nikikuuliza watoto mnapatia chakula peke yake ama pia mnawafunza juu ya adolescence and drugs and child abuse too?
That one we have been doing even before food, eh?
Yeah.
Yeah, because tunakuwaga na kuna place, there's a school here, every weekends tunakuwaga na programs tulikuwa tunafanya kufundisha watoto about adolescence, about drug abuse. Ilikuwa tu kujitolea, nobody's paying us, nobody's sponsoring us, but we have been even about the environment, we have been teaching them how to keep their environment safe, their adolescents, how to cope up with their neighbors so that to avoid vitu kama hizo. Yeah, we have been doing it.
Maybe your aim for this kid, what is your aim?
Si tungetaka sana
Yeah.
tu from our hii unaona hapa Sisi wengi wetu tumepitia magumu sana hata tukisoma, na unapata hata tumesoma, maybe hata mzazi aling'ang'ana amekupeleka shule, and at this point unapata maybe hata huna kazi stable nini, bado haijafanya hata tume lose hope kwa life. That's why we have to, si tunataka keshoe tukuwe na watoto discipline, tukuwe na that disciplined society, na hii hawa ndio jamii ya kesho. Yeah. So tunataka tukue kama kio cha jamii so that tutakuwa na watoto discipline kesho, visionary, tutakuwa na leaders, tutakuwa na watoto pia they'll take over from where we are now. Yeah, leo tunajaribu, maybe hatuna uwezo sana, but wao, ye maybe ukimwonyesha direction, huenda nyota yake ikang'aa kuliko na akaleta mazuri kwa community. So we won't relent, we won't leave them, we'll be with them ile kwa kadri uwezo wetu tu.
Na sasa nikikuulizaje, kando na hayo, mtu akitaka kusaidia ama penye umelemewa wapi?
Especially saizi, sahii tuende na first thing first. Sahii ni corona and tunajaribu kufeed watoi. So si tunaomba tu msee yote mwenye anaweza ona maybe the noble thing we are doing hapa, mwenye anaweza come into our rescue, atusaidie tu ili tusifeed watoi leo and then kesho tumeacha program already. Mtu yeye ashakuwa na schedule, mi siku fulani na siku fulani si ukula juu yenyewe chakula na hakuna home. Hata sasa tukitembea kwa hizi mahome yenyewe hakuna food, watoi wanateseka, they are getting malnutrition, hizi ugonjwa za kutopata mlo, maybe kutopia mlo. So si tunajaribu tu kadress, but mtu anaweza maybe anaweza tudonatia maybe food stuffs, kama kuna mtu ako nini anaweza tata donatia cash kidogo yenye iko, so that tuendeleze na watu juu hatujui when everything will get in control. Yeah, hatujui, even the president himself doesn't know, nobody knows.
Okay, maybe nikikuuliza Mr. Clyde, hii feeding program unaipanga tu kwa saa hii corona season ama pia after corona?
Yeah. Unaona hizi majanga ni zuleta ideas mingi. Kuna ideas hata country yenyewe inaweza iga yenyewe haikuwa inaitumia, but sasa janga inaweza leta. Mi naona tu venye ishatuletea hivi, since si ati after corona our parents or the parents of these children are going to not to be needy. They'll still be needy. Yeah, these children will still be needing food. So si naona tutakuwa tunaendelea hata after corona.
Na maybe nikikuuliza swali lingine, chakula unapatiana, umesema unapatiana once per week, sio?
Tungetaka sana tutakuwa tunaendelea. Twice.
Twice a week.
Yeah.
Unawapatia kuanzia breakfast, lunch ama unapatia tu lunch peke yake?
Uwezo haiwezi fanya hiyo juu hata tungependa tuwape from Monday to Sunday, but now unapata uwezo, hatuna uwezo.
Lakini mara ngapi?
Sasa ni lunch peke yake, tunapeana tu lunch, like kufeed 400 children unapata ni very expensive.
Ni kwa siku mbili like lunch peke yake? Yeah. Lakini ungependa kuwafeedaje?
Mimi ningependa kama ni lunch, forget about breakfast, kama ni lunch ni feed lunch from Monday to Sunday.
Yeah. Yeah. Monday to Sunday.
Kwetu ikifika lunch time wazazi najua wameenda kutafuta maybe ya supper peke yake, which hata wengine watakosa, but mi ningependa tu wakirudi wapate watoto wameshiba, so that hata wakitafuta supper najua na wengi wao wanaweza afford ya supper, but lunch ni issue.
Yeah. Yeah. Aha, na sasa tukimalizia malizia na parting shot yako ndio ili watu waige mfano kutoka kwako, unawaambiaje pale kutoka nje?
Mi naambia wale si lazima ukuwe nao ndio usaidie. Mi ningeurge tu especially our youth, please do something. We can do something.
Yeah.
Yeah, let's not just sit down there. Let's do something. Unaweza fanya kitu. Unaona hata watoi wetu leo hii hawana hata masks. Wengi wao hawana mask, tunajaribu kuwapea but hatuwezani. So ukipata tu youth group moja fulani tu kwa wamekaa pale wametushonea mask kidogo wametuletea. Let's do something. The government, to our able government, please. Tunataka ile mchango ifike kwa kijiji. There's a lot of bureaucracy. Mi nalilia tu bureaucracy kwa gava. Inapitia vitu mingi nafika hapa chini kama hakuna kitu. Mi nalilia sana gava. Wafikishe ground hapa, ground hapa wakifika. Nini raia wenye wana lead sana wata appreciate. Yeah.
Thank you very much Mr. Clyde. Tumekuwa hapa na Mr. Clyde, CEO kwa hii maneno ya feeding program kwa watoto hapa Kibra Maranatha. So Malaika TV iko hapa. Kazi ya Malaika TV ni protect watoto. So tuta make sure tumework na Mr. Clyde hapa, tumemsaidia kwa any way tunaweza, kama ni chakula, sanitize, mask. Malaika TV iko hapa juu ya mtoto wako.
Thanks, Robert. Welcome back. It is easy to focus on other heroes like doctors and nurses who are helping stem the spread of the COVID-19 and forget other important service providers like Eric, who ensures that vulnerable kids do not go hungry at least twice a week.
These volunteers deserve recognition for the work they do, just like the nurses and the doctors, teachers, child protection officers, social workers, child physiologists, etc., etc. We all deserve equal recognition for the work they are doing to help children in these difficult times. More importantly, Maranatha Village Youth Group needs food donations like rice and beans, which are easy to cook and feed thousands of children on a daily basis, opposed from twice a week as they are doing now. Let us dig deeper into our pockets and assist them to feed even more children and save even more lives. To help encourage social distancing, we can try and enlist the help of local boda boda riders to deliver the food packages to children door to door. That is something we're experimenting, and we'll be sure to give you the results soon. For now, I shall leave you with this. To those with more in power, more is expected from you. See to it that aid gets to the ones in need and that resources are not being wasted. Let us all work together for the best interest of the child. We, the kids, are the future. Okay, that's it for today's news. Remember, wash your hands with soap and water for at least 20 seconds, observe social distancing, wear a mask out in public, stay home, stay safe. I'm your host, Israela. Goodbye.